Yeah, bwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa ya Nyalusi Tutorial. Leo nataka nikwambie unawezaje wewe kubadilisha jina la Facebook na kuweka jina moja. Hii hapa ni application yangu ya Facebook. Mpaka sasa hizi ukiangalia jina langu unakuta limeandikwa Power Nologia. Hili ni jina ambalo mpaka sasa hizi ninalitumia. Nami nataka nilibadilishe hili jina liwe jina moja tu, yani liwe limeandikwa Pilato. Nataka leo nijibadilishe jina nijiite Pilato. Nataka tuliwe jina moja peke yake, yasiwe majina mawili kama hivi. So nafanyeje? Kitu cha kwanza kabisa inabidi niingie Play Store ni download application ya VPN.lat ambayo ina sura hii hapa, imeandikwa VPN.lat U E E E E. Kwa hiyo utaingia Play Store utaandika VPN lat. Maana yake ukifika hapa Play Store, aha, let's go Play Store, andika VPN malizia LAT, VPN lat. Mimi nimesha download ndio maana inaniambia open. Wewe kwa kuwa haujai download utakuta kitu kama hichi hapa. Hichi hapa. Kwa hiyo utakuta kitu kimeandikwa hapa install. Mimi nimesha install ndio maana inakwambia open. So baada ya hapo utai open hii application, then utaichagua server. Utaichagua server iwe Indonesia. So ngoja tu disconnect hapa, tukidisconnect tukarudi nyuma, utakuta kuna servers wengi hapa. Ukisha install alafu kaifungua, kuna servers wengi hapa. Cha kufanya wewe tafuta server ambayo imeandikwa Indonesia, kwa sababu Indonesia peke yake ndio wanaoruhusu mtu kutumia jina moja. Kwa mfano ukienda Indonesia utasikia mtu anaitwa tu Nyapara, hana jina la pili, yani tu yeye Nyapara ndio Nyapara. Kwa hiyo ili wewe utumie Facebook ya jina moja inabidi udanganye au utumie VPN. VPN itawadanganya Facebook, watafikiri kama wewe upo Indonesia, kumbe upo zako nchi ya upo Tanzania, upo huko Malawi, upo Kenya, upo Msumbiji, upo Mozambiki, upo wherever. So utaklik hiyo Indonesia, then utagusa sehemu imeandikwa Jakarta hapo juu. Sehemu ya kwanza kabisa imeandikwa Jakarta. Jakarta sio ni nini hapo, click tu hapo, then gusa neno connect. Gusa neno connect, nao ni hili hapa. So unagusa connect, acha mzigo connect, itakwambia connecting. Hapa make sure una bando la kawaida. Wale wa jamaa wa bando la mchongo la VPN, huwezi kutumia VPN kwenye VPN, lazima uunge bando la kawaida. So baada ya hapo utakuta imeshakuwa connected. Angalia pale juu pana kale kadude ka ufunguo, manake VPN ipo connected. So unachotakiwa kufanya sasa ni kwenda zako kule Facebook. Hakikisha Facebook yako ipo updated. Manake nenda Play Store, ka download Facebook, andika Facebook. Make sure ni ya Play Store kwa sababu hizi zingine zitagoma. Alafu make sure hapa pameandikwa open na sio update. Unaona hapa pameandikwa open. Kwa Facebook yako ukiona pameandikwa update, make sure umeupdate kwanza. Hapa ikae tu neno open kama open. So unagusa neno open. Aha, sasa ukishaendelea na open, utaenda kwenye settings za simu yako ambazo zitakuruhusu wewe kubadilisha majina. Kwa hiyo utaenda hapa kwenye hichi kiprofile chako ambacho ni kisura chako, yani hichi ambacho umekiweka wewe. Kwa hiyo utaenda hapo, kama ni mimi nitaenda hapo. Alafu then nitaenda sehemu ya setting, zipo huku chini kabisa huku. No, zipo kwenye edit profile. No, so hapa jamani. Ni wapi pale kwenye setting? Settings za hii nani? Settings za hii, oh, settings za hii kitu. Yes, hizo setting huwa zinapatikana hapa kwenye hichi kiduara pale, kile kiduara. Kwa hiyo click pale, alafu utagusa, utashuka chini, utaenda sehemu imeandikwa setting and the privacy, ambapo ni hapa pameandikwa setting and privacy. Utai click setting and privacy, then utagusa hapa juu sehemu imeandikwa settings, hapa juu imeandikwa setting, uta click. Hapa umesha click, umesha connect na VPN yako na data ziko on. Then utaenda sehemu imeandikwa personal details hapa, personal details, alafu utagusa hapo juu sehemu imeandikwa profile, hapa juu profiles. Aha, subiri load kwanza, maanake bando lako liwe vizuri. Then gusa hiyo sehemu ya juu itakayotokea hapa imeandikwa si Power Knowledge si nini, wewe gusa jina, itakuwa jina lako, gusa hapo.
Then gusa sehemu imeandikwa name. Umeona hapa juu imeandikwa name. Maana yake hapo utaenda kubadilisha jina lako. So utaenda kuandika name. Kumbuka hizi process zote wewe umesha connect na VPN yako. Kwa hiyo mimi hapa nilikuwa nataka nijiite Pilato, nitaandika Pilato. So nitaandika neno Pilato, Pilato. Nataka nitumie neno Pilato, kitu kama hichi hapa. So hili ndio jina ambalo nataka nitumie ni Pilato. So baada ya hapo nitalifuta jina la pili ambalo ni last name, nitalifuta kwa sababu sitaki jina la pili. Then hapa nitaweka nafasi hapo kwenye middle name nitaweka tu space, na last name nitaweka tu space. Then nitagusa sehemu imeandikwa review changes. Review changes maana yake unaruhusu Facebook wakubali hilo jina. So una click review changes. Itaload we, itakwambia please review your name, si nini nini. Wewe waambie, gusa hapa chini sehemu imeandikwa save changes. Kumbuka ukisha kubali ku save changes haitabadilika, jina lako halitaweza kubadilika kwa siku 30. So baada ya hapo utaingiza password, maana nakwambia to save changes lazima uingize password yako. Kwa hiyo unagusa save changes, mwisho wa siku kitu kitakuwa kimesha kubali. Kwa hiyo ni hizo namna hiyo. Yes. Tukutane kwenye video ijayo, nitakuelekeza mbinu zingine za kimchongo kama hizo. Bye bye.